Mpaka sasa hivi tuko vizuri, kwa hiyo tuko tayari kabisa kesho kwenda kupambana na watani wetu katika mechi ambayo naona inasubiriwa na watu wengi. Kwa hiyo kubwa niwaambie tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Yanga na Simba hakuna asiyejua ni wapinzani na ni watani wa jadi. Kwa hiyo si mechi rahisi. Tunalitambua hilo, tunafahamu hivyo na tunajua. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu ambayo ni nzuri, ina walimu wazuri, ina wachezaji wazuri na ni timu shindani, maandalizi yote ya kucheza mechi hiyo tumeyachukua. Naweza kukwambia kwa ujumla wake ni huo tu kwamba maandalizi ya kucheza mechi muhimu kama ya kesho, maandalizi yake yamekamilika, mchezo wa kesho. Hilo la kwanza, kwa sababu ni majeruhi, na hivi ninavyowaambieni ni kwamba ameanza mazoezi mepesi kwa ajili ya kurudi kwenye hii ngwe. Kwa hiyo kati ya wachezaji ambao hawatakuwepo kesho, Mungu akijalia salama, ni Kapombe na Jimson. Jina lake linanichanganya, natajia Kimu na Jimson. Kwa hiyo wachezaji wawili hawatakuwepo kesho kwa sababu hata kambini hawapo, Shomari na Jimson.
Jimson.
Lakini wote waliobaki wapo. Lakini sisi ni binadamu, au sio? Kutoka leo mpaka kesho mbali. Kesho mechi saa 11 Mbali sana.
Saa 11.
Kubwa wote kwa pamoja, wanahabari, wapenda michezo, wana Simba, tuwaombee wale wachezaji wetu kwamba Mungu awajalie leo walale salama, waamke salama, kesho washinde salama, na mwisho wa yote waende wakatimize wajibu wao. Nimechukua timu ambayo katika mechi mbili tatu nafikiri hazikufanya vizuri dhidi ya Yanga. Kwa hiyo najua pressure iliyoko. Wana Simba wanataka nini? Hawa vijana wangu akina Shabalala wanataka nini? Hilo nalijua, wala hakuna shida. Nikwambie kitu kimoja tu kwamba tumejiandaa vizuri kupambana na wenzetu. Nishasema awali tunawaheshimu Yanga. Naamini kabisa mechi za dabi zina utaratibu wake, zina ushindani wake. Kwa hiyo kwa ujumla wake wote, maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama hiyo tumeyachukua kikamilifu. Na swala la hilo jina ulilosema, unasema si kwa, unasema tumie Kiswahili gani?
Pep Guardiola mnene au Pep Guardiola kibonge?
Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa sababu sijajiita, ndivyo sivyo? Mmeniita, lakini labda kuna vitu ambavyo mmeona, mmefananisha, mmejaribu kuita. Niwashukuru sana kwa hilo. Kama unafananishwa na kitu kizuri na jambo jema, kwanza unashukuru wale ambao wamekufananisha hivyo. Ligi ipi? Maana hiyo ligi ya mechi 42 ilishakwisha. Tuna mechi nyingine au inaendelea na hii?
Anazungumzia msimu ule.
Unazungumzia msimu uliopita? Aha. Kama nilivyosema awali, Yanga ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Niwape pongezi kwa hilo, kwa hongera zao. Nilishasema mapema nilipokuwa kule Coastal Union, nilishasema kwamba wali deserve kushinda na kuwa mabingwa. Tunalijua hilo na tunafahamu. Jibu langu liko pale pale kwenye ule mzunguko tu kwamba tahadhari za kucheza na timu kama hiyo, au sio? Tumezichukua kikamilifu na tuko tayari kushindana na wenzetu Young Africans kesho.
Sikuwahi kujua kama Amrani anaweza kufanya vitu consistent. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Water Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.